Cha kwanza kila mtu ana vision. Kila binadamu naamini hapo wote tuliokuwepo mnaweza wote mkawa mnafanya kazi moja ya uandishi wa habari, lakini kila mtu ana vision yake baada ya uandishi pia, you understand? Namna gani atadevelop, namna gani atakuja kuwa mtu fulani. Kila mtu ana ndoto nadhani ya kuja atakuwa yeye ana kampuni yake ya uandishi, akafungua blog yake, akafungua kila kitu. Kwa hiyo kwangu mimi it was a nice experience because nilikuwa pia naamini kwamba nahitaji kuwa na watu ambao wanaweza kasongesha mbele game yangu, lakini pia I never regret because nimejifunza, you understand, nimejifunza vitu vingi sana. Lakini mimi ni mtu ambaye nilikuwa nahitaji na imagine vitu vingi. Yani mimi ni msanii ambaye nikiimagine game yangu, nikiimagine speed ambayo niko nayo kulingana na type ya muziki ambao naofanya, unanielewa, na mwenendo wa career yangu ambao nataka iende, na kutokana na nafasi yangu ili nilazimu niweze kumove kwa haraka ili niweze kuenda kwa speed ya haraka ambayo nahitaji. Lakini pia unatakiwa uelewe ni kampuni pia ambayo inasaidia watu wengi, so pengine kuna watu wengi sana wana ndoto na wanaambiwa mlango mmoja ukifungwa mwingine unafunguliwa. So napotoka mimi nadhani ni nafasi watu wengine kuingia.